Ama baada ya hug kuna mambo mengine, kwa sababu unajua siku hizi vijana mnapenda kusalimiana ile hi dear hug, eh?
Lakini
Ma hug hug ina as, a, kama eh.
hapana, kuna hug ingine unaweza elewa ni salamu, lakini zingine ai, hapana. Mtu anahagiana like sijui more than how many minutes, hiyo tu ni salamu kweli? Na mko na yeye umesimama hapo hivyo tu.
Ile hug ambayo unajua inaweza umiza mtu roho ni ile inamaliza 5 to 10 seconds. Kama ni 1 second, hai sasa salamu umemaliza, hiyo ni sawa, lakini yake inachukua muda,
Hapana, yake sio hiyo ati tu ni salamu for real.
ana hug mpaka anakuamia.
Eh, hivyo.
Hiyo nao ni mbaya. Ghost. Unajua kuna hug ambayo unakuamia mtu.
Yes.
Radio Jambo patanisho.
Yule ambaye ningependa tupatanishe na yule mwanadada anaitwa Josephine ambaye angependa kupatana na bwanake pale. Kwa hivyo naomba Josephine, ikiwa uko tayari, uweze kuhakikisha kwamba uko mahali ambapo tunaweza kupata vizuri, isiwe ni kwa bodaboda ama mahali kuna kelele, ili tupatie maelezo
Please enter your password. Follow.
ya shida yako ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Josephine tafadhali. Okay. Tunajaribu kumpatanisha Josephine. Mara ya kwanza tunampigia simu hapatikani, na acha nijaribu mara nyingine.
Please enter your password. Thank you.
Hello?
Hello,
Yeah, Josephine, habari ya asubuhi.
nzuri.
Tumeona hii message yako na ni ndefu. Hebu tuambie tu kwa ufupi nini ilitokea kati yako na Brian?
Mimi nilikuwa naomba tu kupatanishwa na mume wangu, maanake kila wakati mume wangu, yaani nina ujauzito wa miezi 2 lakini sina amani kwa ndoa yangu.
Kwa ufupi tu tafadhali.
Kila wakati makosa yakitokea, mume wangu ananislap, alafu ananiambia nitakuua. Sasa sielewi.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tuliolewa, alinioa 2021.
Na hii mambo ilianza lini?
Hii ilianza niseme kama mwezi wa nne
April.
juzi, it was last week, nilikuwa nina bleed, nikampigia simu nikamwambia Brian, nina bleed na sijui shida ni nini. Akaniambia hiyo ni shida yako, kama umetoa mimba yangu ujue venye utajisaidia, hata ukikufa na huko mimi hainihusu. Nikamwambia sijatoa mimba, mi nilikuwa tu nimekaa nikaona nina bleed hivyo tu. Bahati nzuri nilibleed tu kidogo, alafu ikaisha. Sasa akarudi jioni, nikamwambia Brian, ikiwa nimekupigia simu juu wewe tu ndio mtu uko karibu na mimi, niko na shida kama hiyo, badala unisaidie na unanijibu hivyo. Akaanza kuleta shida, akaanza kugombana nini na nini. Ah, ikabidi mi nimepigia mamangu nikamwambia. Sasa mamangu akawa ametuongelesha, nikafikiria imeisha, kumbe hata haikuisha, anaendelea kugombana, anaendelea kugombana. Sasa mimi nikamwambia kama mamangu alituongelesha nikajua iliisha, si I think iliisha, kwa nini uniendeleza maneno inaendelea inaendelea inaendelea? Si inamaanisha pia mimi venye unanidharau bado nadharau mama yangu. Na
Kwa hivyo mnaishi kwa nyumba moja, bado mnaishi pamoja?
Bado tunaishi pamoja, lakini kwa saizi ameenda kazi.
Ameenda kazi.
Eh,
Okay, na uliweza kuona daktari baada ya hiyo tukio?
sikuweza hata kwenda, nilingoja tu hadi kliniki yangu itakuwa date 18.
Ndio unangoja kwenda kuona daktari?
Mm.
Ah, mwanadada.
Unajua kitu kama hii ikitokea unafaa kuona daktari immediately.
Eh.
Mambo ya bleeding ikiwa uko na mimba ni mambo ambayo unafaa kuona daktari ili uweze kujua shida inatokea wapi. Hiyo ni mambo ambayo lazima uone daktari immediately.
Nitakuwa nitazungumza naye kama naweza enda nikamwona hata kesho. Kama naweza enda hospitali hata kesho.
Kama unaweza enda hospitali kesho itakuwa nzuri, hata kama ni leo. Itakuwa nzuri uweze kujua.
Ndio.
Lakini unajihisi kwa tumbo hakuna shida yote ambayo unahisi?
Ni sawa. Ilikuwa tu ni hiyo bleeding venye iliisha, sikuona hata shida yoyote, nilirudi tu sawa.
Uko na mimba ya miezi mingapi?
Miwili.
Miwili. Unajua miwili, hata ningekuuliza kama mtoto ameanza kupiga, lakini miwili hiyo ni mimba ndogo sana. Kwa hivyo tafadhali enda kwa daktari uweze kujua hali ilivyo sasa hivi, sawa?
Ni sawa.
Okay. Kwa hivyo ungependa tupigie Brian ili muweze kuongea.
Ndio.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo na mtafuta Brian baada ya dakika kama 2-3 hivi, sawa?
Ni sawa.
Haya basi, asante sana. Unajua wasichana especially hawa wadogo mara nyingi unajua wanapitia masaibu lakini hawana ile experience kama ya mambo ya uzazi.
Kweli.
Na labda kuna kitu imetokea, wewe umenyamaza tu unasema labda boyfriend wako atanisaidia, ila hali ni kitu ambacho unaweza saidiwa na daktari. Kwa hivyo nafikiri kwamba baada hapa ikiwa na natusikiza vizuri aende aone daktari.
Ni kweli.
Lakini wacha tupigie Brian kwa sababu lengo letu ni kuwapatanisha, tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Brian
Please enter your password.
uweze kushika simu yetu ili tuone vile mtaweza kupatana.
Thank you.
Kumbuka Brian na miaka 22 na huyu mwanadada na miaka 20. Kwa hivyo ni wadogo sana na wamekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja tu.
Hello.
Hello, Brayo.
Yes.
Vipi?
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi.
Yes.
Niko na mwenzangu Ghost.
Yes.
Tunakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mhm.
Sasa Brayo,
Yes.
mke wako analalamika bana, mambo si mazuri pale nyumbani.
Nani huyo?
Mke wako?
Ha?
Mke wako, kwani hauna mke?
Anaitwa nani?
Mke wako anaitwa Josephine.
Anataka aje?
Ametutumia SMS anasema ni kama mnatofautiana tofautiana, hamuelewani, mara mnampiga, mara unamkosoa. Sasa nashangaa shida inatokea wapi? Hello? Brian amekata simu ama nini? Brian ni kama Josephine, uko kwa line?
Yes.
Uko kwa line. Hiyo ni sauti ya Brian eh?
Ni Brian.
Ni kama amekata simu. Hebu shikilia nimpigie tena eh?
Ni sawa.
Haya, wacha nimpigie tena. Brian ni kama amekata simu. Sababu nimeshtukia tu hapatikani tena.
Please enter your password.
Wacha tumpigie.
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Sorry, the mobile subscriber.
Haya. Uende kawa Brian amezama. Ni kama amezama. Kwa sababu sasa hivi cannot be reached na amekata simu kigafla. Sitachoka, wacha nijaribu tena.
Please enter your password followed by the pound key.
Amekata na kazima.
Thank you.
Amekata na kazima simu. Wacha tujaribu tena.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Brian amekata simu na kazima simu. Amekata na kuzima simu. Josephine, Brian amekata simu na sasa hivi inasema cannot be reached.
Yes.
Sasa nitafanya aje?
Na umesema mliongea na wazazi na wazazi kuongea na Brian, eh?
Nilipigia mamangu nikamwelezea venye tuko, akasema nimpatie simu. Akatuongelesha, nikajua sasa iliisha. Kumbe hata ni kama hata kumsikiza mamangu. Alafu pia Brian anaishi tu, akipatana tu na msichana wanahagiana, akipatana tu na msichana wanahagiana, hata tukiwa na yeye.
Hata mkiwa naye anaaga wasichana.
Sasa ni anawahug.
Na akiwa hug ni ile hug ya salamu tu ama ile hug ambayo ina maneno mengine tena?
Zingine salamu, zingine wanahagiana ile yani nikijaribu
Ehe.
kumuuliza anasema ni situation. Nikimuuliza situation gani inaweza fanya tu ukinifanyia hivyo, nikamuuliza na ingekuwa ni mimi ukufanyia hivyo utafeel aje? Akasema si hadi wewe uanze kuhagiana na wanaume basi tutoshane. Sasa nashindwa nitafanya aje, na ni ukweli mi nami nampenda kabisa, nampenda tu Brian
Unampenda. Unampenda sana.
kabisa.
Lakini wacha nikuulize Josephine, eh?
Yes.
Hii hug hug tu, hii hug hug tu, kwa nini kuumiza roho jamani? Ama baada ya hug kuna mambo mengine?
Lakini
Kwa sababu unajua siku hizi vijana mnapenda kusalimiana ile hi dear hug, eh? Mama hug hug. Ina
hapana, kuna hug ingine unaweza elewa ni salamu, lakini zingine ai, hapana.
kama
Mtu anahagiana like sijui more than how many minutes, hiyo tu ni salamu kweli, na mko na yeye umesimama hapo hivyo tu.
Ile hug ambayo unajua inaweza umiza mtu roho ni ile inamaliza 5 to 10 seconds. Kama ni 1 second, hai sasa salamu umemaliza, hiyo ni sawa, lakini yake inachukua muda.
Hapana, yake sio hiyo ati tu ni salamu for real.
Ana hug mpaka anakuamia.
Hivyo.
Hiyo nao ni mbaya. Ghost. Unajua kuna hug ambayo unakuamia mtu.
Yes. Hug inafaa kuwa ni 1 second.
Hapo 1 second umemaliza.
Yeah, hi hi na mmemaliza.
Hai. Hii ambayo anakuamia mtu, hiyo nakubaliana na wewe Josephine, hiyo hata mimi inaweza nishtua kidogo, eh?
Hey.
Na ukimuuliza yeye anasema eti hata wewe pia uwaga wanaume.
Anasema ni situation hufanya. Nikimuuliza sasa anifafanulie ni situation gani hajawahi fafanua. Anasema hadi mimi nianze pia kuhagiana na wengine. Sasa haiwezi muuma, anasema haiwezi mhurt.
Na nikuulize Josephine, huyu Brayo ashaenda kwenu kuona wazazi?
Yeah. Bado.
Hajaenda kwenye kuona wazazi, kwa hivyo hamjaoana rasmi. Na huyo mtoto wa kwanza ambao unasema uko naye ni pia wa Brian?
Ni wa Brian, lakini sasa anakaa na mama nyumbani.
Anakaa na mama nani? Mama yako ama mama Brian?
Mama yangu.
Kwa nini?
Mama alisema akae na yeye tukuje huku hivi at least tutafute kama tunaweza pata kazi tusaidiane hivi.
We, sasa Josephine, hii kesi yako nafikiri kwamba ni watu wazima katika familia yenu ndio nafikiri kwamba wanaweza tatua, especially kama mama baba yuko.
Yes. Babangu hata mi siishi na yeye, mi nilikuwa tu naishi na mamangu, alafu pia saidi yake ana wazazi.
Ana wazazi, ni yatima.
Sasa mtu tu anaweza tatua shida yetu ni mamangu peke yake.
Ana hata uncles, aunties,
Wako, lakini anasemanga is open up kwao.
ni kama ametengana nao.
Ni kama hivyo.
Kwa hivyo mimi ningeona hivi, eh?
Yeah.
Ni muhimu sana muweze kuongea na watu wazima waweze kuwasaidia kimawaidha kama mama yako hivi, lakini pia kuwe na jamaa ama uncle ambaye anaweza ongea na Brian, kwa sababu unajua sisi wanaume wakati mwingine huwa tunachukulia vitu serious kama kuna mzee Mwanamume anatuongelesha na mambo kama hayo, eh? Sisemi kwamba ni vibaya mama yako kuongea na yeye, na amejaribu, si amejaribu kuongea na yeye.
Amejaribu sana.
Kwa hivyo kama kuna uncle ama mzee, mtu mzima mzee, mwanamume ambaye anaweza muongelesha, huenda labda akasikiza, eh? Huenda akasikiza. Lakini kwa sasa wewe huenda ukajipata hali pabaya kikiwa ameanza hata kukupiga ambao si nzuri hata kidogo, basi huenda lazima uchukue hatua mapema. Lakini kwa mengi zaidi nitakuwa napatia wanajambo wa kupatia ushauri. Itakuwa sawa.
Ni sawa.
Kwa hivyo wewe sikiza wanajambo wa kupatia ushauri, lakini cha muhimu ongea na mama, na kama mnaweza pata mtu mzima mzee, pia muweze kuhusisha kwa hayo mazungumzo. Sawa?
Ni sawa.
Haya, asante sana, na hakikisha umeenda kuona daktari pia, eh?
Ni sawa.
Hiyo umesema utaenda kesho.
Nitaenda kesho. Sasa sijui kama atakuwa amepata pesa anipatie niende ama sijui. Sijui kwa venye amekata simu, sijui sasa atakuja na maneno gani, sijui.
Okay, hiyo unaweza muongelesha tu, mwambie tu ulikuwa umefika wakati ulikuwa unahitaji ushauri, eh? Haya. Asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia.
Ni sawa, asante.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, anataka kumpigia Bwana Brayo ambaye anasema kwamba amekosana na fiansi wake. Tayari alikuwa ashaintroduce hata kwa wazazi, lakini inasemekana kwamba fiansi ni kama amebadilisha nia baada ya kusema kwamba ni kama anatumia dawa za kulevya. Kwa hivyo Brayo anaomba tuweze kumpatanisha na Bi Sharon. Kwa hivyo acha nimpigie Brayo tusikie mambo yako vipi.
Please enter your complete PIN number.
Jamaa anaitwa Brayo Kevo. Waga ukisikia hizo majina unakuwa na pressure. Wanadada watakagi. Hata nisikia mmoja akisema tu naitwa Brayo, I don't want you because of your name. Hey, Brian.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Hebu niambie nini ilifanyika na Sharon?
Sharon, tulikuwa tumepangana naye kuhusu kuoana, si ndio?
Mlikuwa mmepanga kuhusu
Na kuoa. Hadi mshaongea na wazazi wangu, mimi mshaongea na mamake, mamake shaongea na babu wangu, shaongea na mama wangu, msichana mwenyewe shaongea na wazazi wangu.
Muone kwa kiharusi, kwa ndoa ama ilikuwa ni vipi?
Kwa ndoa.
Mfanye harusi.
Kuoana tu, kuoa. Mimi ni muoe kama mke wangu.
Yaani aje muishi pamoja. Alafu ikakuwaje?
Sasa yeye akaanza tu mambo, akanitumia mimi niende kwake kumuona. Akakuwa juu kama sasa alikuwa amekasirika kwa juu. Mimi nilikuwa Friday nimpe pesa ajipange tuende nyumbani kwa 24. Mimi nikaona yeye ako juu. Mimi siwezi nikamwambia yeye uko juu uko na hasira. Mimi siwezi sana mtu ako na hasira. Na hadi kitu nzuri hadi ilikuwa fanya nikupee siwezi kupea. Hadi mambo mengi ilikuwa naongea nikamwambia nimekata juu uko na hasira. Unaongea juu yangu mimi niko chini yako unisikize.
So sasa ulikuwa umeenda kwake?
Ndio. Sasa yeye akanitumia text usiku saa 4. Mimi sijamsiku mshika usiku ya mtu sijui amefanyia nini. Akanitumia text akaniambia story yangu na yeye iishe.
Salala.
Nikauliza kwa nini?
Akakuwa kutumia text tarehe 23.
24 usiku saa 4.
Sala, hiyo siku ndio mlikuwa muoane na ndio akakutumia text.
Sasa ilikuwa ni tuone 24 sasa yenyewe 24 Sunday. Jumamosi tena nyumbani. Sasa 25 tushekee nyumbani. Sasa ilikuwa ni kama nishamuoa sasa hivi.
Do. Kwa hivyo akakutumia text akakwambia usahau.
Sawa. Hadi nikakaa siku mbili, nikaenda siku ya pili nikamuuliza shida ni nini, mbona unaniacha na makosa gani? Tena akagoda tena juu. Siku ya tatu nikamwambia hasa, akaniambia nimpe charger yake, nimpe betri yake. Ndio mimi niko
Alimpe charger yake na battery yake.
Na pete yake. Sasa mimi nikamuuliza sasa kwa nini? Sasa kama basi kama ni hivyo, basi wewe nipe pesa mimi nilikupea na pesa nilikuwa nimekubaia nirudishie. Sasa yeye ananiharibia roho.
Wewe pia ukamwambia zile zawadi ulikuwa umemnunulia kurudishie.
Mimi nilikuwa namsupport hii mwezi wa 11, hii mwezi wa 11 hii nilikuwa namsupport. Sasa muuliza sasa ni shida ni nini? Mbona ni yenyewe yeye kuna mtoto mmoja
Ako na mtoto mmoja, eh?
na amekuwa kwa ndoa.
Alikuwa kwa ndoa before.
Akatengana tu tena.
Do na
Mimi nikamwambia mimi kwangu yenyewe mimi nataka bibi yako, nataka bibi. Akaniambia mimi niko mtoto na mtoto.
kuna mtoto.
Na kwetu babangu na mamangu washamwambia kuna mtoto mmoja. Wakamwambia haina shida. Ama mtoto mmoja yeye ina shida, bora shida kama makubali kuoleka ni sawa, makubali kuoleka.
Okay, nimesikia habari yako Brayo.
Alafu mimi
Sasa kwa vile tunaongea, Sharon yuko wapi?
ako kwao. Mimi unajua mimi kwetu ni Vihiga County. Unajua Omagi, wasikia jina Omagi?
Ati wapi?
Omage.
Wamage.
Mimi ni Maragoli.
Okay, ehe.
Alafu mimi sasa niko Kakamega nafanya kazi, mahali nilikuwa nafanya kazi nikapata msichana. Kwa sababu nilikuwa nisonga na babangu, nishamuoa alafu nitoka huko nikaenda kabisa.
Aya, Brayo nimeshasikia. Wacha nimtafute Sharon.
Sawa.
Siku mara ya mwisho kuongea na yeye by the way ilikuwa ni lini?
Ni jana tu nilikuwa msikiza umeongea shida nini? Nikamwambia mimi jana nilikutana naye jana. Nikamwambia mimi kwangu mimi sikutakii mabaya. Mimi sitakii mabaya, but ukawa ukijua umenikosea. Ungeongea na baba yangu na mama yangu, na mimi naye singeongea na mamako. Mamako naye angeongea na baba yangu. Kama utakuwa ulikuwa unajua haitafanyika vile pamoja viko na panga mpango zako.
Haya, sawa sawa, wacha nimpigie Bi Sharon alafu tuone kama mtaweza kuelewana, sawa? Kwa hivyo ungependa mrudiane na Bi Sharon, sio?
Mimi nataka kujuana juu mimi nishakuwa mpanga na maisha yangu hii mwaka hii tufunge naye mwaka, lakini nilifungue mwaka peke yangu. Hata kama atakubali babangu, mimi sitamkataza babangu.
Okay. Okay.
Habari tulikutana tutamwambia
Haya, tosha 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 Brayo. Ngojea hapo wasubiri tuone.
sawa. Sawa.
Salala. Haya Brayo, bado uko kwa line?
Yes.
Okay, subiri hapa nikutafutie fiancé Sharon.
Sawa.
Disappointing sana. Meshapanga sikukuu utakula na mke wako bana.
Please enter your complete PIN number.
Alafu mambo inafanyika. Simu inatafuta. Okay.
Hello?
Hello Sharon.
Yes.
Umeamka vizuri?
Lakini si poa.
Hausikii poa? Kwa nini?
Ugonjwa tu.
Unaumwa?
Eh,
Pole sana. Unaumwa na nini tena?
mbavu, kiuno na joints tu.
Mbavu, kiuno, joints. Kwani ni malaria ama ulikuwa umebeba vitu nzito?
Sijui ni kutembea, nitembea kutoka tao futi.
Pole sana. Sasa kuna huyu jamaa anajulikana kama Brian. Unamjua Brian Muganda?
I know her.
You know her, you know him.
Yes.
Anasema bana sijui nini ilifanyika. Kwa nini ilifanyika?
Yenye ilifanyika. Mi sipendangi utoto.
Hatupendagi utoto. Kwa nini?
Yeah.
Ni alifanya nini?
Sasa yeye ananiambia ametuma text, nimekataa kureply na hakuna text yote inaingia.
Alafu akakasirika.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ilifanya mkakosana. Alisema ati alituma text na hakuna text yote.
Yeah.
So hiyo ndio kitu ilifanya mkakosana.
Aya, the next thing nilitoka nikaenda matanga ya shemeji yangu.
Aha.
Akaniambia nimekuona umevaa sweta ya papo na longi. Nikamuuliza nilikuwa nacheza na nani ama tumeshikana na nani yenye unasema hivyo?
Aha.
Akanyamaza. Nikaambia stori na kunichunga, kama unataka kunichunga utaumia sana.
Mhm.
Hadi hiyo bradhangu alimwambia ukichunga huyu msichana utaumia, hauna lako tena.
Salala. Ati alisema ulikuwa kwa matanga umevaa tilongi ya kala gani?
Nimevaa longi ya black na sweta ya papo.
Ehe.
Na hoteli nilikuwa nimevaa. Imagine matanga ya shemeji yangu naweza kosa kuacha ama nisiende.
E, lazima uende matanga ya shemeji, sio?
Alafu
Anyway, yuko hapa anasema kwamba ndio alikukosea, angependa kuomba msamaha. Brian, ongea na Sharon.
Yes. Yes, Shalo.
Yes.
Uko mzima?
Mi siko mzima, mi ni maumivu tu, nimeshinda tu kwetu kana nayo.
Pole. Bati, Sharo. Sharo, mimi kwangu.
Na
Hello? Mimi kama nataka tumesikiza.
Nakusikia.
Mimi kwangu kama nataka tuendelee na maisha mbele tu. Because ushapanga ushaongea na wazazi wangu. Watu tukati vile sisi tuliongea na wazazi wangu. Mambo mengi sio tena mambo mengi bana. Sisi tungali watoto wachanga, watu wachanga bana. Sisi watu mambo mengi kati. Sisi maana tujifunze maisha. Tunataka tufanye tujifunze maisha bana. Sasa mimi kama nilikosea nisamee hii makosa baki na mwaka jana, sisi tuendelee na mfunge mwaka na njia nyingine mpya.
I can't believe. Na sasa vile ulikuwa unataka kunichapa, ulikuwa na expect utakuja kuomba nani msamaha?
Mimi sio kuchapa, mimi sio kusema sio kuchapa. Hapo nao
Remember hiyo siku morning kama ulikuwa umetumia vya kwako alafu unataka kunichapa. Kwani nafikiria mimi nimesahau?
Sharo, mimi sio kuchapa, sio kuchapa Sharo. Hapo mimi sio kuchapa.
Imagine unapingana na shemeji yangu tulikuwa naye.
Basi hiyo yote watu wachana hiyo yote, sisi tuendelee na maisha. Nisamee.
Oye.
Mimi
Mimi nilikataza siwezi rudi nyuma tena.
Sharo. Sharo. Tafadhali, wewe nisikize tafadhali.
Mimi nilikataza siwezi rudi nyuma tena.
Tafadhali. Mimi nimekopa msamaha mara ngapi Sharo? Hii ni mara 8 nikiomba tu msamaha.
Nilikwambia siwezi rudi nyuma. Msamaha naweza kusamea lakini kwako usahau kabisa.
Ni kitu nifanye kuniacha ni sababu gani?
Ate?
Kitu kifanye ukaniacha ni sababu gani ukaniacha? Na mimi ndio kubena mtoto nitaka
Mimi nilishakwambia sasa nini tena tuendelee?
Sharo, nisamehe, sisi tuendelee na maisha. Mimi sina kupigana mtu.
I can't. Nilikwambia nimekusamea lakini story ingine achana na mimi.
Basi kama niyo hujanisamea, umeniwekea tu giraji.
Uko na shida, nilikusamea but story zangu achana na mimi.
Sharon, Sharon, kwani ni nini Brian alifanya hiyo mpaka unasema yani hauwezi hata rudi nyuma na mlikuwa mshakuwa introduce kwa wazazi nyi wote?
Yes.
Nini ilifanyika?
Nimekwambia mimi sipendangi kubebwa kaa utoto. Hadi ananiambia mimi nafuata vitu ya sistangu. Ati baba mtoto wangu vile alikuja huku kwa sista yake, ati mimi nafuata zake nataka kurudi naye.
Lakini si unajua
Anaambia hadi vitu yenye amenibaia nimrudishie, na mimi naye na hasira nilimwambia chenye umekula changu kutoka kwangu pia nataka ndio nikupee vitu vyako.
Sasa mko na utoto lakini Sharon,
Utoto gani?
kwa sababu sasa mnataka kurudishiana vitu kwa nini zile mlinunuliana?
Sasa siendi aliniambia mwanzo nataka vitu zote zenye nimekubaisha, na mi hata mi nilipe vyangu ndo nikupe. Odo yangu utanilipa na wewe yako naweza kakulipa. Sasa itabidi tu nilipe.
Anyways, Sharon, unajua hii bado ni ndoa very changa. Mmekuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Tulianza tarehe 3 mwezi wa 11.
Ndio mlianza uhusiano?
Hata sikuwa nimekawia, hadi nilikuwa nimetoka tu kwa mwingine, tulikosana juu ya mabwana wengi.
Ulikuwa umetoka kwa bwana mwingine? Mlikuwa mmekosania na huyo naye mlikosania nini?
Wanawake.
Sasa Sharon, wewe uko na only 20 years. Sasa ni ndoa yako ya pili ambayo ulikuwa unataka kujaribu tena, unataka kujaribu tena. Hauwezi ona kwamba unaweza vumilia?
Siwezi.
Huwezi.
Unajua mimi nimeona effect ya pombe. Sasa niliumizwa juu ya pombe, tena niumizwe juu ya bangi. Nevertheless,
Ati?
nimepata effect ya pombe, tena niende niumizwe effect ya bangi, siwezi.
Kwani Ibrahim anatumia bangi?
Of course tena hiyo kutaka kunichapa alikuwa ametumia bangi.
Sala la. Kwa hivyo sasa wewe mambo ya Brayo hutaki.
Sitaki kumsamea na msamea, but sitaki stori za mapenzi, achane na mimi.
Brian, wasemaje sasa?
Yes. Hapo mshalizika. Sasa hakuna otherwise.
Hakuna
Shalizika mimi.
hata wewe umekubali.
Sasa kama imeshindikana ni hii mara nane nikiendaga nikimwomba mara 8 times nimempea chance times 8. Hata kama ni hela hakuna mwanaume anaweza pea mtu chance mara 8.
8 times umekuwa ukijaribu kuomba msamaha.
Hakuna. Mara 8 hadi nimepigia mamake nimuulize shida ni nini.
Ehe.
Mimi nimempea chance mara 8. So, oh, sikie. Kutoka 20 22 leo date ngapi leo? Hii siku ngapi zimeisha? Nimempea chance.
Anyway, Sharon,
Yes.
kwa hivyo wewe umeamua wewe na Brayo mmeachana sasa.
Of course. Yeah.
Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo labda unataka kuambia Brayo, Bi Sharon,
Kwambie ingawaje yes, nilikuwa nampenda, lakini stori za kunichunga nini ndo nilisarenda na bangi.
mambo ya kukuchunga.
Sasa eh.
Okay, Brayo,
Yes.
maneno ya mwisho unataka kumwambia Sharon, mwambie.
Mimi nataka mimi yule nimwambia kama nataka turudiane, mimi naweza rudi nyuma kidogo vile anaongea hapo. Na niweke break na tuendelee naye maisha. Mimi nataka taki ilikuwa kwake. Mimi sina msichana mwingine. Niko tu peke yangu, sasa nimepeka tu peke yangu kisolo sasa. Na nakaa tu kisolo peke yangu. Na mimi nishaongea na wazazi wangu, mimi nitumie kwa heshima kuongea na wazazi wangu kwamba nataka kuongea na mimi ningempeleka kabla kuongea na wazazi wangu. Yeye naye baba angekubaliana, tungekubaliana na babangu. Hata tungesikizana na babangu. Lakini nitumie kwa heshima. Tena mimi tena kuongea kwa simu yake baba yake, babangu kwa simu yake, aliongea na babangu kwa simu. Na mamangu aliongea na mamangu, aliongea na sister yangu. Ha?
Sharon.
Nalikuwa na mtoto, mimi sasa na mtoto. Ningekataa mtoto angesema hapo ni makosa. Anga hapo ni makosa. Wewe utaki mtoto wangu, sasa wewe unataka kwaje na wewe?
Anyway, kwa sababu amesema yeye Sharon anasema ni kama hataki.
Mimi
Sasa wewe mwambie tu maneno ya mwisho tumalize hii maneno au vipi?
Mimi kwa mimi nampenda, lakini mwambie yeye amekomaa akili, aangalie vitu amekomaa akili. Mambo mengi. Hii shida huyu msichana ako na hasira ingine mbaya sana. Na shida yake tu peke yake. Hata mamake niambianga. Sasa ako na hasira ingine mbaya.
Okay, Sharon.
Yes.
Anyway, wewe bado ni msichana mdogo sana. Uko na miaka 20, kwa hivyo nafikiria kaa chini ujifikirie unataka kufanya nini na maisha yako. Na ukiingia usiingie tena uhusiano labda haraka haraka tena kama vile ulisema kwamba mmeachana na ule mzee mwingine juu ya pombe, sasa tena umepatana na Brayo. Ndoa ni watu kuvumiliana, Sharon, unaelewa?
Yaani hata mimi nimwambianga hivyo, tuvumiliane.
Ndoa si kitu ati tu unaamka unasema sasa staki, sijui tena utaishi hivi mpaka lini? Lazima saa zingine una calm down, okay, usipande juu, lazima ujue kwamba mwanaume ndio kichwa na wewe ni shingo katika hiyo uhusiano, sio? Kwa hivyo utampatia Brian nafasi ya mwisho?
No day, no time.
No day, no time. Asante sana Brayo.
Yes.
Tafuta mwanamke mwingine, ni sawa?
Sawa, shalizika.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Hiyo nayo imeshindikana. Do.